Kutoka Ukambani tuelekee maeneo ya Embu ambako tunaarifiwa kwamba huduma za afya katika kaunti ya Embu zimesimama baada ya wahudumu wa afya kugoma kazi wakilalamikia serikali ya kaunti kushindwa kutekeleza makubaliano ambao wameafikiana kuhusu maslahi yao. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha wauguzi tawi la Embu, Macharia Kanderi, wahudumu hao wamesema kwamba mikataba ambayo wanaopewa ni ya kidhalimu na kuwa wengi hawajapandishwa vyeo licha ya kutimiza vigezo vinavyohitajika. Wamesisitiza kuwa mgomo utaendelea hadi malalamishi yao yatatuliwe, huku wakiwashauri wakazi kutafuta huduma katika hospitali binafsi au kuhamisha wagonjwa kwenye vituo vingine vya afya iwapo itawezekana.
Ni kandarasi ambazo tunapewa katika hii kaunti wafanyikazi wa afya hazifai. Unapata mfanyikazi mzima ambaye ametrain ati anapewa kandarasi ya siku moja.
In the last one year, budget ya 200, 247 million imetumika on promotions, placement na redesignation. Out of that money, only less than 30, 20, 29 million and something ndio imetumika kwa 23 cadres.
160 million was diverted. Ilikuwa pesa imewekwa kwa budget ya health, that is last financial year, ikadivertiwa. Alisema ilidivertiwa na CEC na public na county assembly. Hiyo pesa ndio ilifanya hawa watu wote wakose haki yao.
Unfortunately, Embu County, still in their beds, they have not implemented the SRC. And we have the first phase, the second phase, and the third phase. We are still reminding the county government of Embu County that we are not going back to work until all those areas with they are affected.